Niwashukuru sana Nyota Foundation. Niseme kwamba nyinyi pamoja na wadau waliosaidia kupatikana kwa vifaa hivi wamefanya kazi njema sana kwa maslahi mapana ya halmashauri ya jiji la Tanga, kwa maslahi mapana ya kituo chetu hiki, lakini kwa maslahi mapana ya wakazi wa eneo la Pongwe, hususan wanawake na watoto wetu. Lakini nitoe mwito na nitoe angalizo kwa watumishi wetu wa kituo cha Pongwe, kituo cha afya cha Pongwe. Naomba niwaambie ndugu zangu, maisha huko nje ni magumu sana. Maisha huko nje ni magumu sana. Sisi kule kwenye Uislamu tunaambiwa la shukran kalila la shukran kathira. Asiyeshukuru kwa kidogo hata kikubwa ukampa shukuru. Kwa hiyo wewe kama hushukuru kwa ajira yako hii, uridhiki kwa kipato hiki unachokipata na una nia ya kujiongezea mapato katika njia ambazo hazikuridhiwa na halmashauri, wewe unakuwa hututendei haki sisi halmashauri, lakini pia huwatendei haki watu wa Tanga. Turidhike na kile tunachopata. Tupange bajeti zetu kwa kile kidogo Mungu alichoturuzuku. Na hiki kinacholetwa hapa kwa ajili ya kuwahudumia watu wa Pongwe, tuwahudumie watu wa Pongwe. Kama ni dawa zitumike kuwahudumia watu wa Pongwe. Kama ni vifaa tiba vitumike kwa ajili ya kuwahudumia watu wa Pongwe. Kwa hiyo niwasihi ndugu zangu, tuwe na utu, tuwafikirie ndugu zetu. Nchi hii itajengwa na sisi wenyewe. Hakuna mtu wa nje atakayekuja kutusaidia kujenga nchi hii. Na tunaowahudumia hapa ni ndugu zetu, ni jamaa zetu, ni wakazi wenzetu wapo wa Pongwe na ni wakazi wenzetu wa Tanga. Kwa hiyo niwatakie kila laheri katika matumizi ya vifaa hivi na kuvitunza, lakini na vilivyopo vilivyokuwa vya halmashauri vitunzwe na dawa zitumiwe katika matumizi mazuri.
Kwa hiyo leo tumekutana hapa ikiwa ni hafla kubwa kwa ajili ya kupokea vifaa kutoka kwa wadau wetu wa maendeleo ambao ni Nyota Foundation. Nichukue nafasi kumshukuru sana Mstahiki Meya kwa kukubali kuja kupokea hivi vifaa. Rai yangu kwa watumishi wenzangu ni kwamba tuhakikishe hivi vifaa vinavyoletwa vinatumika kwa ajili ya kutoa huduma za afya na sio vinginevyo. Kwa hiyo niwaombe sana, hivi vifaa vimeletwa kwa ajili ya kutumika katika kituo cha afya cha Pongwe. Kwa hiyo tuhakikishe zimetumika katika maeneo hayo. Hivi vifaa hasa vinalenga katika kupunguza vifo vya akina mama wajawazito pamoja na watoto wachanga.
Hili jambo ambalo wamelifanya wao kwetu sisi ni kubwa sana, kwa sababu waliokwenda kuwasaidia ni kina mama, ni watu muhimu kama jinsi dini zinavyozungumza, na tunaamini kwa kupitia wao, kwa hali ambayo wamekuja kuiona hapa na inchaji wetu kuwaeleza zile shida ambazo tuko nazo, naamini wataendelea kutusaidia. Tunaamini kabisa Mheshimiwa Meya, kwa vifaa hivi ambavyo wanakuja kutukabidhi kwenye kituo chetu cha afya, mganga wetu mkuu amezungumza hapa kwamba ni jambo la kutazamwa sana, kwa sababu imeletwa kwa ajili ya kina mama na watoto. Sasa sisi kazi yetu haswa watumishi ni kwenda kusimamia, kuhakikisha tunavilinda ili siku nyingine tuweze kusaidiwa zaidi ya hiki ambacho tumesaidiwa.
Hivi vitu vinahitaji matunzo ya hali ya juu sana. Matunzo ndio yanatufanya sisi kuweza kufikiria namna gani ya kuhangaika ili kuweza kupata wafadhili kwa ajili ya kuwasaidieni wale ambao kwamba wanahitaji hivi vitu. Kama mkutunza hivi, kwa kweli mtatukatisha tamaa. Tungeomba kwa mikono miwili kabisa mviangalie kwa macho manne, mvitunze vifaa ili watakapokuja wafadhili wenyewe, kwa sababu Nyota Foundation inakusanya tu michango, inakusanya misaada kutoka mbali, sehemu mbalimbali, ndani na nje ya nchi. Sasa wale ambao wametupa hivi vitu wanaweza wakaja muda wote kuja kuangalia, je, vile vifaa vyao vimefika na viko katika hali gani. Wakikuta katika hali nzuri, basi inawezekana wakafanya mazuri zaidi.
Msaada huu kwa sisi kama watumishi wa afya Pongwe Tumejivunia sana. Na sisi tunasema kwamba Mungu aendelee kuwatunza na Mungu aendelee pia kuwagusa ili sasa na vitu vingine ambavyo bado hatujapata. Lakini kwa hivi tunasema asanteni sana na Mungu aendelee kuwabariki sana.